Jana nimeona taarifa ya Simba kuhamia uwanja wa JKT. Wallahi nimecheka sana. Yaani nikasema klabu namba 5 Afrika, klabu yenye mameneja watano. Unaambiwa kuna meneja mkuu, kuna msaidizi wa meneja, kuna kit manager, kuna meneja wa wachezaji, kuna kocha mkuu. Timu haina kiwanja. Yenyewe mliona wapi? Hii ni aibu kwa klabu yenye mameneja wengi kuliko viwanja. Alafu Jairuti aliahidi atajenga uwanja, Mo aliahidi atajenga uwanja, lakini cha ajabu hata kiwanja cha mazoezi hakikidhi vigezo. Yaani wachezaji wakienda kuchezea katika ule uwanja wa Mo Bunju Arena ni hatari. Mimi niseme tu kitu kimoja, hii klabu kuna watu wanaoikwamisha. Yaani hamna kitu kinachoniuma, yaani timu haichezi vizuri, alafu mtu unatoka unatubania pua, yani oho, tumecheza vibaya hii mechi ya mwisho. Unatubania pua si tusha, yaani unaangalia mechi unahisi kama moyo unatoka, alafu unatoka oh, hii mechi ya mwisho hatutacheza tena hivi. Timu inaonekana kabisa haina fitness. Timu haina fitness, yani fitness iko chini kabisa. Timu inakata upepo. Unatoka unatubania pua, unatuambia timu inacheza hivi mara ya mwisho. How? Kivipi? Timu inaonekana haina namba 8 kiufundi sasa. Haina namba 10 mwenye uwezo wa kuchezesha timu. Haina namba 8 mwenye uwezo wa kuchezesha timu. Kipindi wakati wa usajili tunapiga kelele, Fadu mashabiki alitusikiliza na akatuambia mashabiki tulieni, huu ndo msimu wa kwanza kupata makombe. Akatoa proposal wa wachezaji, na miongoni mwa wachezaji aliowataka ni Feisal Salum Feitoto. Akaahidi na akaahidiwa atakuja, na kwenye peji ya Simba mkatokea hadi manyimbo yenye adha ya Zanzibari. Ligi inaanza, hamna cha Faisal, hakuna cha nani, hamna hata namba 10 wa maana aliyekuja. Timu inacheza vile vile, haina mtengeneza nafasi. Yaani ukiangalia mechi ya Simba unaomba Mungu mpira uwahi kuisha. Tukisema unaambiwa wewe sio Simba, wewe ni shabiki wa timu nyingine. Hau? Yaani wewe unanitoaje kwenye haki yangu ya msingi ya kuzungumza? We nani? Mimi nachokiomba jamani, kuweni wavumilivu na maoni yetu.